Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab wat-talibat, katika daura hii ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in, ya wale wanaoanza marhala yake ya kwanza, tukiwa kwenye somo la kwanza, somo la al-qiraa wal-kitaba. Leo hii ndio darsa ya mwisho katika marhala hii ya kwanza katika somo hili la al-qiraa wal-kitaba. Tunahitimisha biidhnillah tabaraka wa taala tukisoma kitabu hichi cha Ta'limu al-qiraati wal-kitabati lilkibari المرحلة الأولى. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العاشر. الدرس العاشر. Hapa kuna khata, kuna alif baada ya ain, insha Allah mtarekebisha. Hizi ni typing errors huwa hutokezea, lakini katika vitabu vyenu mtarekebisha. Hili ni ad-darsu al-ashiru. Tayib, kuna alif baada ya ain. Naam. Aljumalu almufida, aljumalu almufida, sentensi zenye kuleta faida, yani sentensi zenye kufidisha. Kuna sentensi zinaweza kuwa ni sentensi kwa sababu zimekusanya maneno zaidi ya mawili au zaidi ya moja, lakini haina maana yoyote kwa sababu haijatungwa kwa mujibu wa kanuni za lugha. Lakini hapa tunakusudia sentensi zenye kufidisha maana kiasi ya kuwa unapozungumza sentensi kama zile, anayekusikia anatosheka na yale maana iliyobebwa na sentensi ile na anafahamu makusudio yako. Taib, tutaleta baadhi ya sentensi ili iwe ni usaidizi wa mtu kuwa na baadhi ya sentensi amezihifadhi ako nazo, na pia ziwe ni mifano ya yeye kutumia katika maisha yake na kuzungumza katika daily life. Naam. Taib, sentensi yoyote unaweza itumia, mathalan tutaona katika tukisoma, lakini kwanza tuangalie irshadat. Irshadat au maelekezo katika darasa hili ni kuwa jumla hizi zinastahili kusoma mara nyingi sana, na mtu anapokuwa anazisoma ajaribu kukumbuka maana yake. Pia zinastahili ziandikwe jumla hizi, kila sentensi moja iandikwe mara tatu. Kila sentensi moja uiandike kwa mkono wako mara tatu. Naam. Tayib. Tunaanza ya kwanza, asema qama Muhammadun, qama Muhammadun, Muhammad amesimama. Kwa hivyo hii ni jumla unafaa uishike na unaweza itumia mathalan ikiwa kuna mtu fulani anaitwa mathalan anaitwa Ahmad, umemwona amesimama, unaweza tumia sentensi hii ukabadilisha jina tu la Muhammad ukaweka la Ahmad, qama Ahmadun. Tayib, namna hiyo. Naam. Qama Muhammadun, Muhammad amesimama. Sajada al-abdu li rabbih, sajada al-abdu li rabbih, mja amemsujudia Mola wake. Na tulisema Kiswahili tunaanza na jina, lakini Kiarabu inaanza na kitendo. Maana tumeanza na kitendo sajada, amesujudu. Lakini tukitarjama, tukifanya tafsiri, tukifanya tarjama, kugeuza sentensi hii kuipeleka kwa Kiswahili, tutaanza na jina la jina ambalo kama ni al-abdu, ambaye ni mja. Sajada al-abdu li rabbih, mja amemsujudia Mola wake. Ya tatu, yu'azzimu al-aqilu khaliqahu, mwenye akili humwadhimisha muumba wake aliyemuumba. Mwenye akili humwadhimisha aliyemuumba. Kwa hivyo mtu kuwa na akili timamu ni yule anayemwadhimisha muumba wake. Ama mtu ambaye kwamba hamuadhimishi yule aliyemuumba, huyu akili yake si kamili na si akili yenye kumletea manufaa. Sentensi ya nne, yuwahidu almuslimu rabbahu, yuwahidu almuslimu rabbahu, Muislamu anampwekesha Mola wake. Kumpwekesha yani ni kutomshirikisha, anampwekesha Mola wake bimaana hamshirikishi Mola wake. Huyo ndio Muislamu asiyemshirikisha Mola wake katika lolote na chochote. Hamshirikishi katika ibada, hamshirikishi katika majina yake na sifa zake Allah au muumba, hamshirikishi muumba katika matendo yake, bimaana anaitakidi kwa matendo yale peke yake ndio muweza wa kuyatenda, kama kuumba na kuhuisha na mengineo. Taib, kwenye hali zote hizo na haki zote hizo tatu, ibada na matendo yake na majina na sifa zake, Muislamu huwa hamshirikishi Mola wake. Huyo ndio Muislamu.
Na utakapompata mtu anamshirikisha Mola wake, basi huyo si Muislamu. Yuwahidu almuslimu rabbahu, Muislamu anampwekesha Mola wake. Naam. Jumla ya tano, ati' walidaka, ati' walidaka, mtii mzazi wako, mtii mzazi wako. Tayib, kwa hivyo unamwamrisha hapa mtu fulani amtii mzazi wake. Tayib, unaweza tumia badali ya mzazi ukiweka muallim mathalan, ati' muallimaka. Kwa hivyo hiyo ndio, yani unaweza faidika na jumla hizi katika sehemu tofauti tofauti. Tayib, na hapa tunafahamu ati' ndio amri, walida ndio mzazi, alafu kuna hii ni ka, hii ndio ile Kiswahili tunasema wako. Kama ni mwanamume unazungumza naye unaambia wako, yani mzazi wako, yani wewe mwanamume. Kama ni mwanamke tunaweka kasra badala ya fatha mwisho. Tungesema kama ni mwanamke ati' walidaki. Tayib, walidaki. Na lau huyu mzazi angelikuwa ni wa kike, basi hapa kungelikuwa na taa. Tumesema taa ni alama ya uke, ingekuwa ni kuna taa hapa, tungesema ati' walidataki. Tayib, ingekuwa na taa, lakini saa hii tutosheke na hii ni peke yake, hayo mengine tutajua mbeleni. Ati' walidaka, ati' walidaka, mtii mzazi wako. Sentensi ya sita, ihtarim muallimaka, ihtarim muallimaka, mheshimu mwalimu wako, mheshimu mwalimu wako. Napata hapa unaweza tumia hivi ati' muallimaka, na hii ni ihtarim, ukaitumia ihtarim walidaka, ikawa una jumla ngapi? Moja, mbili, alafu tatu, alafu nne. Kwa hivyo unaweza tumia ujanja hapa ukapata sentensi nyingi katika benki yako ya lugha ya Kiarabu. Na ati' walidaka, mtii mzazi wako. Ihtarim muallimaka, mheshimu mwalimu wako. Nakumbuka katika mojawapo wa darsa zilizotangulia niliashiria kusema kuwa katika lugha ya Kiarabu iwapo jambo linafahamika katika sentensi, basi kanuni ya lugha inaelekeza kuwa ni bora na ni yani kubobea katika lugha kutolitaja jambo lile na ukaliachilia mbali. Taib, kwa sababu linafahamika tu katika ile sentensi. Na lau mtu jambo kama lile linalofahamika kisha akalikariri tena akalitaja katika maneno yake, huyu anaambiwa si mzuri wa kufahamu au wa kutumia lugha ya Kiarabu. Taib, mathalan hapa ati' walidaka, mtii mzazi wako. Hata Kiswahili unaona mtii mzazi wako, mtu atafahamu tu unamwamrisha huyu unayesema naye. Mimi nasema na wewe mtii mzazi wako, yani nakuamrisha wewe. Taib, wala haihitaji niseme wewe mtii mzazi wako, hakuna haja, kwa sababu inafahamika na kukusudia wewe. Na Kiarabu vile vile haina haja useme ati' anta walidaka, anta wewe, la, huna haja kuweka ati' walidaka, mtii mzazi wako, inafahamika ni wewe ninasema na wewe. Vile vile ihtarim, ihtarim muallimaka. Naam. Tayib, sentensi ya saba, ad-dunya daru mamarrin. Hapa ni kasra mbili imekoseka, imewekwa moja, unafaa uongeze ya pili. Ad-dunya daru mamarrin, dunia ni nyumba ya mapito. Dunia ni nyumba ya mapito. Tayib, yani si sehemu ya mtu kuishi milele, watu watakufa wataondoka, ni nyumba ya mapito. Na hii ina maana kuna nyumba nyingine ambayo kwamba ni nyumba ya makazi ya kukaa milele, nayo ni nyumba ya akhera. Naam. Tayib, tunaendelea sentensi. Taban inastahili kuwa hii ni ya 8, lakini kwa kuwa ni text box hizi numbering imeanza upya, lakini hakuna shida insha Allah. Naam. Sentensi nyingine anasema Muhammadun qaimun, Muhammadun qaimun, Muhammad amesimama, Muhammad amesimama. Na hapa utaona tofauti baina jumla hii ya huku katika text box hii ya kwanza na hii hapa, utapata maana ni moja takriban, inakurubiana kufanana. Qama Muhammadun, Muhammad amesimama. Muhammadun qaimun, Muhammad ni mwenye kusimama. Taib, au amesimama. Taib. Naam. Hapa utapata yani kuna tofauti katika muundo wa sentensi na maana inakurubia kuwa moja, na hili mtakuja kuona katika level inayokuja tofauti ni nini katika hizi jumla mbili na hali hizi mbili ya sentensi hizi mbili, na iko na athari gani katika sentensi mabadiliko haya mtakuja kuona mbeleni insha Allah. Naam. Naendelea sahihi hapa ni kujua maana tu hizi sentensi.
Sentensi inayofuata, Allahu khaliqu kulli shay'in. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ndiye muumba wa kila kitu, yani ndiye aliyeumba kila kitu. Allah ndiye muumba wa kila kitu. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Naam. Kwa hivyo hii sentensi ina maana yeye peke yake Allah ndiye muumba, na muumba huwa hajaumbwa, yeye ni muumba, na wabakiao wote kando na yeye ni viumbe. Atakayekuwa atabakia ni kiumbe wa nani? Wa Allah. Naam. Ndio hapa anasema Allahu khaliqu kulli shay'in, kila kitu Allah amekiumba. Kwa hivyo kila kitu kando na Allah ni kiumbe, ameumbwa, na aliyemuumba ni Allah tabaraka wa taala. Naam. Sentensi inayofuata, almun'imu yastahiqu shukra, mwenye kuneemesha anastahiki kushukuriwa. Alioneemesha akatoa zile neema anastahiki kufanya nini? Kushukuriwa. Taib, kwa hivyo ikiwa Allah ndiye aliyotoa neema, kwa sababu hapa tunaona Allahu khaliqu kulli shay, ameumba kila kitu. Kwa hivyo hata neema pia ni viumbe vyake, yeye ndo ameviumba. Kwa hivyo madamu yeye ndo aliyeziumba, kwa hivyo yeye ndo aliyeneemesha, yeye ndiye anastahiki kufanya nini? Kushukuriwa. Taib, ndio anastahiki kufanya nini? Kushukuriwa. Ndio na maana utapata watu wanamwabudu aliyeumba peke yake, kwa sababu yeye peke yake ndio aliyeumba, hakuna mwingine, na kule kumwabudu ndio kumshukuru. Naam, tunaendelea. Sentensi inayofuata nasema al-ummu tahinnu ala waladiha, mama yani anamhurumia na kumpenda nani? Mtoto wake. Naam. Ar-raisu yakhtubu al-muwatinin, ar-raisu yakhtubu al-muwatinina, kiongozi anawahutubia nani? Wale wananchi. Ar-raisu ni kiongozi, raisi wa nchi. Yakhtubu almuwatinina, anawahutubia wananchi. Muwatinin ni wananchi wengi, muwatinin wananchi. Tayib, lakini ukitaka kusema mwananchi mmoja sema muwatin, utakomea na hii nun hii peke yake, muwatinun, nun hii peke yake. Naam. Sentensi inayofuata nasema al-abu yuhsinu at-tarbiyata, al-abu yuhsinu at-tarbiyata, baba ni mzuri wa malezi, ni mwenye kutoa malezi mazuri. Tayib, huyo ndio baba wa hakika, ingawa wako mababa wengine, lakini baba wa hakika wa halisi aliyokamilika kwenye ubaba wake ni yule ambaye kwamba ni aliyekuwa mzuri wa kulelea. Al-abu yuhsinu at-tarbiyata. Naam. Kwa hivyo kuwa mkamilifu katika ubaba wako si kuwa wewe ni mkali na unaogopewa kwa nyumba, la, hapana, ni yule aliyekuwa mzuri wa kulelea. Naam. Sentensi nyingine, aljannatu daru at-tayyibina, daru at-tayyibina. Hapa hii inafaa kuwa chini ya shadda au chini huku imewekwa fatha na ni makosa, inastahili kuwa kasra. Ni katika typing errors, unafaa urakibishe hapa katika kitabu chako. Aljannatu daru at-tayyibina, pepo ni nyumba ya walio wazuri, yani wale watu wema. Pepo ni nyumba ya watu wema. Aljannatu daru at-tayyibina, pepo ni nyumba ya watu wema. Kwa hivyo ikiwa mtu ataka kuingia peponi awe mwema, awe mwema. Na kuwa mwema ni aina mbili, ni kuwa mwema na aliyekuumba, baina yako na aliyekuumba, ukawa ni mwema kwa aliyekuumba, na pia ukawa ni mwema kwa viumbe wenzako. Wengi hufikiria kuwa mwema ni kuwa mwema kwa viumbe, ukawa wewe ni mzuri, unaishi na watu vizuri, unaishi na majirani zako vizuri, unaishi na marafiki zako vizuri, unawatekelezea uzuri na wema wa hata wanyama, wanaona huo ndio wema peke yake. La, hapana, hiyo ni sehemu ya wema, wala si wema wote, bali hiyo ni sehemu ndogo ya wema, sehemu ndogo ya wema. Sehemu kubwa kabisa ya wema ni kuwa mwema wewe kwa yule aliyekuumba, bimaana yule aliyekuumba na akakuneemesha uwe mwema kwake, bimaana uwe ni mwenye kumshukuru na kumtekelezea ibada kama anavyostahili na kama alivyotaka mwenyewe. Naam, huo ndio wema.
Kwa kumtakasia ibada zote na kuacha kumshirikisha na wengine wote. Naam. Aljannatu daru tayyibina. Kwa hivyo ukitaka kuwa mtu wa peponi, kuwa mwema kwa aliyekuumba, pia uwe mwema kwa viumbe. Naam. Tunaenda katika ukurasa unaofuatia kukamilisha hizi sentensi nyingine. Nimeweka sentensi kidogo nyingi kwa sababu ni darasa ya mwisho, at least ukuwe na jumal. Tumesoma maneno kando, herufi peke yake, tukasoma maneno kando kando, tukasoma vitendo katika maneno, tukasoma baadhi ya majina. Taib, sasa tunastahili kuwa na sentensi kadhaa. Naam, hapa pia utapata kuna text box mbili. Sentensi ya kwanza katika text box ya kwanza inasema likulli fi'lin fa'ilun, likulli fi'lin fa'ilun, kila kitendo kina mtenda, kila kitendo kina mtenda. Likulli fi'lin fa'ilun, kila kitendo kina mtenda. Na hii ni logic, ni jambo ambalo kwamba linafahamika na linakubalika moja kwa moja na akili iliyo sahihi. Kila kitendo kina mtenda, wala hakuwezi kupatikaniwa kitendo bila nini? Bila ya mtenda. Mfano, ukapata kimtoto amekaa hivi, ukampiga kwa nyuma kwenye kichwa kidogo, pap, akizunguka anauliza nani amenipiga. Yule ni mtoto, hajui kitu, mdogo. Kwa maumbile yake tu, kwenye moyo wake tu na maumbile yake anajua kuwa madamu kumepatikana kitendo cha kunipiga, lazima kuna aliyetenda kitendo hichi, aliyenipiga. Ndio maana akizunguka tu anauliza nani amenipiga. Taib, ni nani amenipiga? Hajauliza hichi kitendo je kimepatikana na mtenda au ni kile hakuna mtenda. La, moja kwa moja ni nani amenipiga, kwa sababu hakuna budi, lazima kitendo cha kupiga kimepatikana, kuwe kuna aliyetenda kitendo hicho. Taib, na lau utajaribu kumwambia la la la, wewe hujapigwa na mtu, wewe umepigika tu, atakwambia wewe acha kunichezea, na ni mtoto mdogo. Taib, likulli fi'lin fa'il. Lakini leo utapata kuna watu wazima tu, lakini akili zao mbovu, wanathibitisha kwa kuwa wanajaribu kung'ang'ana kudai kuwa yani vitendo kadhaa ulimwenguni vimepatikania bila mtenda. Uumbaji wa viumbe wote hawa, viumbe vyote vilivyomo kwa wingi wa viumbe, kuumbika hawa viumbe wote, wanaosema kuumbika wao taban, lakini kuja na kupatikana viumbe hivi imepatikana tu hivi hivi bila ya mtenda, ni hakuna aliyeumba, hakuna aliyetenda tendo la kuumba, ni tendo la kuumbika tu hivi viumbe limepatikana bila ya mtenda. Na unaona tu wanajaribu kung'ang'ana tu na kutaka kuleta principles, kung'ang'ana kuonesha yote, kuonesha upungufu wa akili wa watu kama hawa. Taib, tunaendelea, asema likulli hadithin muhdithin, likulli hadithin muhdithin, kila tukio kuna alilolitekeleza tukio lile, kuna aliyelitekeleza tukio lile. Na hii ni maana moja na hii, lakini nimeileta kusudi kuonesha kwa kuwa fi'l inaweza itwa hadith, tendo au tukio. Taib, likulli fi'lin fa'ilun ni sawa na kusema likulli hadithin muhdithun, likulli hadithin muhdithun. Naam. Alafu anasema sentensi ya tatu, alkaunu hadithun, alkaunu hadithun, ulimwengu umetukia, ni jambo limetukia wakati, yani wakati lilikuwa halipo hapo mwanzo, hakukuwa na ulimwengu, kisha ndio likatokezea jambo hili, kukapatikana hunu ulimwengu. Kwa hivyo madamu ulimwengu ni hadith, lazima kuna aliyeuleta na kuumba hunu ulimwengu, muhdith. Tayib, naam. Alafu tunaendelea sentence nyingine nasema alhadithu la yuhdithu nafsahu, kitu ambacho kwamba kimetukia hakikuwepo hakiwezi kujileta chenyewe. Na hii pia ni logic tu ukiangalia, kwa sababu wakati ule wewe hauko utajileta vipi na wewe mwenyewe hauko? Na unasema mimi nimejileta mwenyewe au nimejiumba mwenyewe. Tayib, wakati wewe unajiumba vipi unakuwa unajiumba wakati ule hata hauko? Ulijiumba kivipi? Yani haiwezekani, haiingiliki logic kabisa. Kitu kimetokezea alafu kiwe chenyewe ndio kimejitokeza, hakuna aliyokiumba aliyokileta. Tayib, suala ulipokuwa unafanya amalia na ile practical ya kujiumba, ulikuwa unafanyaje wakati hata hauko aslan? Hauko, ni adimu, haupatikani, haliingiliki akilini. Kwa hivyo hii ni principle logical tu inakubalika kuwa kitu ambacho kwamba kimetokezea baada ya kuwa hakikuwepo hakiwezi kujileta nafsi yake, kujileta chenyewe, lazima kuna aliyekileta na kukiumba. Naam. Alafu anaendelea anasema alhadithu muftaqirun ila muhdithihi, alhadithu muftaqirun ila muhdithihi, alhadithu muftaqirun ila muhdithihi, kitu chenye kuja baada ya kuwa hakikuwepo kinamhitajia yule aliyekileta, kinamhitajia daima, huwa kinamhitajia yule aliyekileta. Kwa hivyo ikiwa sisi ni viumbe hatukuwepo tukaja, basi kuna aliyetuleta na kutuumba, na daima tutakuwa tunamhitajia yeye. Taib, na hii hata katika maisha yetu ya kilimwengu wa kikawaida, utapata chombo kilichotengenezwa na fundi kinamhitajia fundi kutoka mwanzo alipokitengeneza, ni mahitaji yale, akakitengeneza akakiunda, mara nyingine kinahitajia services, hakiwezi kujifanyia chenyewe. Taib, na daima ni hivyo yani tendo linamhitajia yule aliyelitenda, na chochote kilichokuja wakati hakikuwepo kinamhitajia yule aliyekileta. Na sentence nyingine inasema alghaibu. Pamoja kwa hizi ni sentensi, lakini hizi ni facts ambazo kwamba ni vitu ambavyo kwamba asasiyat. Taib, ambao kwamba leo hii tumepatikana watu ambao kwamba wanajaribu kuthibitisha kinyume ya hivi, na wanajaribu kupigana na akili zao mbovu, akili zao potofu, wakiona wameleta mambo makubwa, lakini kumbe ni upumbavu na ujinga. Taib, sababu zinafanywa tarwij, zinaenezwa sana na kusambazwa katika social media, masaili ya atheism na mengineo. Wanajaribu kutunga principles zingine ambazo kwamba wamejiwekea tu, ukiziangalia hazina mashiko kabisa. Lao watajadiliwa na principles zao wenyewe wanakwama. Tayib, alghaibu la yuqasu bishahada. Alghaibu la yuqasu bishahada. Ghaibu ni behind the scenes. Ghaibu vitu ambavyo kwamba havionekani, huwezi kuvihisi, ni ghaibu. Tayib, basi vitu hivyo havikisiwi na vitu vyenye kuonekana na kuweza kuhisiwa. Ukavikisi ukasema madamu hicho basi ni kama hichi, hapana. Alghaibu la yuqasu bishahada, na hii ni principle muhimu sana. Tayib, alghaibu la yuqasu bishahada. Mfano wa kitu ghaibu mathalan katika hapa hapa tunavyoishi navyo sisi, mfano wa roho. Mtu ako na roho na iko ndani yake, lakini haihisi ile roho, wala haioni, wala haisikii harufu yake, wala hawezi kuigusa na kuihisi, kuisikia ikoje texture yake. Yani ni kitu ghaibu, pamoja na kuwa kiko ndani yako, na hakuna mtu anayepinga kuwa kuna roho. Damu yeye yuko hai, hawezi kupinga kuwa kuna roho wakati roho iko ndani yake, lakini akiulizwa aieleze, hakuna vile ataweza kuieleza. Taib. Kwa hivyo hiyo ni roho. Hatuwezi kuikisia roho na vitu tunavyoviona na kuvihisi tukasema roho ni kama hii wala ni kama ile. Kwa nini? Kwa sababu hatujaiona aslan, tutaikisia vipi? Ima lazima tuione, hatujaiona tutaikisia na kitu kingine vipi? Haiwezekani. Ndio principle inasema alghaibu la yuqasu bishahada, na ni muhimu sana hii katika baadhi ya sehemu, insha Allah mbeleni tutakuja kuziona. Alghaibu la yuqasu bishahada. Tayib. Alafu sentence nyingine inasema la yalzamu lilmawjudi an yakuna mahsusa, hailazimu kuwa kitu kuwepo basi kiwe unaweza kukihisi kwa ala mojawapo ya zile ala za kuhisi, ima kukiona kwa macho au kukisikia kwa masikio au kukionja kwa ulimi au kukihisi kwa kugusa kwa ngozi yako au kwa mwili, mkono. Taib, au kukinusa kwa pua. Ala hizi tano za kuhisi, si lazima kitu kuwa kipo basi tuweze kukihisi, kinyume na wanaoamini vitu wanavyoviona tu. Wanapinga ghaibu, hakuna ghaibu. Wakiambiwa kuna malaika wanasema hakuna malaika, mbona hatuwaoni? Wanapinga kuwepo kwa muumba, mbona hatumuoni? Kwa hivyo wanapinga kuwepo kwa majini kwa sababu hawawaoni. Taib. Kwa hivyo wanatumia kwa madamu kitu kipo lazima tukione, na hii si lazima, bali kila kilichopo, kile ambacho kwamba kipo si lazima kiwe kina unaweza kukidirika kwa hisia. Mfano tumepiga mfano wa roho hapo mbeleni kidogo. Kila mtu anakisi anakiri ako na roho, lakini hawezi kuihisi kwa kuiona, kuisikia, kuinusa harufu yake, lakini anajua tu ako na roho. Akili, hakuna mtu anaiona akili wala kuihisi harufu ya, kuinusa harufu yake, wala kuiona rangi yake, wala kuigusa texture yake, wala kuihisi kwa mojawapo wa ala za hisia. Lakini utawapata hawa wenye kupinga ghaibu hawapingi Kwa kuwa wao wako na akili. Na bado ukimwambia wewe ni mwandazimu, atateta na wewe sana. Na ukimwambia bwana, si ni kwa sababu ya principle yako unapinga ghaibu, kitu kisichohisiwa na akili hatuwezi kuihisi. Tusema I can prove ni kuna akili kwa sababu nafanya mambo sawa sawa, sitembei uchi, nafanya mambo ya mtu mwenye akili, yani matendo yangu ni matendo yaliyostahili, yaliyonyoroka sawa sawa. Oh, kwa hivyo inatosha kuona athari ya kitu ukathibitisha kuwepo kwa kitu. Ndivyo tunasema sisi. Ndivyo tunasema sisi. Tumeona viumbe ambao kwamba ni athari ya muumba, tukathibitisha kuwa kuna muumba. Taib, tumeona kadha tukathibitisha kuwa kuna kadha. Kwa hivyo si lazima ukihisi, la, kuona athari yake tu inatosha kuthibitisha. Lakini hapo hawataki yale yao, wanataka wanatumia hizo hizo principles ambazo kwamba ndio principles sahihi, lakini wakitaka kupinga mambo hawayataki, wanazikataa hizo principle. Taib, tunaenda text box nyingine. Sentence ya kwanza inasema almustahiqu lilibadati huwa an-nafi'u ad-dar, anayestahiki kuabudiwa ni yule anayenufaisha na kudhuru. Anastahiki kuabudiwa kwa sababu unamwabudu unayemwabudu kwa imma au kwa mojawapo, kwa mambo mawili, kwa ajili ya mambo mawili. Kwa ajili unatarajia manufaa kutoka kwake, na pia unahofia madhara kutoka kwake endapo hutamwabudu. Ndio maana unamwabudu. Taib, kwa sababu ibada ni utiifu wa yani mahsusi, utiifu fulani aliyekuumba ameamrisha kadha na kadha na kadha, umtii, fanya hivi, acha hivi. Kwa hivyo nafanya kutarajia mazuri kutoka kwake, kuwa ameahidi mwenye kumtii atamlipa mazuri, na naepuka yale niliyoyaacha kwa kuhofia kupata madhara na kufikwa na madhara kutoka kwake, kwa kuwa amekemea na ameonya mwenye kwenda kinyume na makatazo yake na kufanya mambo aliyokataza atamwadhibu. Hivyo ndio ibada inakuwa. Kwa hivyo hii ni principle muhimu. Principle hii inakuguide kujua nani unastahili kumwabudu, kwa sababu angalia principle ya mbele inasema nini? Allahu wahdahu huwa an-nafi'u ad-dar. Allah ambaye kwamba ndio muumba wa kila kitu, yeye peke yake ndio mwenye kunufaisha na kudhuru. Kiuhakika anayenufaisha na kudhuru ni yeye peke yake, na vingine vyote ni sababu zinatokezea tu, ameziweka ni sababu tu, na sababu zile zinaweza fanya na zinaweza kutofanya. Tukipiga mfano mathalan, moto ni sababu ya kudhuru, ya kuunguza, lakini si lazima uunguze wala uchome moto. Inaweza patikana na isitokezee, kwa sababu yule mwenye kudhuru hakika hakuidhinisha moto ule udhuru, kama ilivyopatikana alipochomwa Nabii Ibrahim, anayemuita Abraham Kiingereza, hakuchomeka. Allah anasema kwenye Qur'an, alipotaka kumchoma alisema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, akawa baridi. Tayib, huu ni mfano ambao kwamba pengine wale wenye kutoamini mitume na kutoamini ya riwaya zilizonukuliwa kuhusu watu wema waliotangulia na mitume wanaweza kupinga. Lakini leo hii tunaona sisi accident, tunajua accident ni sababu ya mtu kudhurika, imma madhara yale yafikie kuangamia, madhara yale imma yafikie kukosa baadhi ya viungo au kuingia dosari katika mwili wake. Lakini hutokezea accident, na tushasikia kadhaa na tushaona zikatokezea walioko kwenye gari wote wakafa, akabakia pengine mtoto mdogo na asigusike hata kukaruzika mwili wake. Na hiyo sisi, mimi mwenyewe nishaona, nishasikia. Mmoja mwanafunzi ni nasoma naye university katika marhala magister masters, gari ilipinduka, wote kwenye gari kuna waliokufa, kuna waliovunjika vunjika, waliokalala ICU miezi. Yeye ni mmoja wapo alikuwa amedhurika vibaya, alivunjika, lakini mtoto wake mdogo hakugusika hata kukaruzika, hata mark kwenye mwili haikupata, na gari ili roll several times. Swali ni tendo ni moja la kudhuru, sababu ni moja, kwa nini imdhuru huyu isimdhuru huyu? Hapa unakuja kuyakinisha kwa kuwa kuna anaye kwamba ndiye aliyemiliki manufaa na madhara halisi. Nani? Ni Allah. Ameidhinisha huyu adhurike, na hapa huyu kudhurika kwa huyu hakuidhinisha kudhurika.
Kwa hivyo hizi ni sababu ziko, lakini kiuhakika mwenye kunufaisha na kudhurisha nani? Ni Allah aliyeumba kila kitu, anayemiliki na kuendesha kila jambo. Tayib, kwa hivyo ikiwa ni yeye peke yake, na tumesema pale awali kwa kuwa anayestahili kuabudiwa ni yule aliyemiliki manufaa na madhara, kwa hivyo tabakia anayestahili kuabudiwa ni yeye peke yake. Sentensi inayofuata inasema Allahu huwa al-khaliqu, Allah ndiye aliyeumba, wa kullu man siwahu makhluq, na kila wengine wasiokuwa yeye ni viumbe wameumbwa. Na hiyo tumetangulia kuliona hapo mbeleni. Tayib, sentensi nyingine inasema al-makhluqu la yastahiqu al-ibada, aliyeumbwa hastahiki kuabudiwa. Na hii principle muhimu sana, kinyume na wale wanaoabudu viumbe. Utapata kuna wanaoabudu ng'ombe, kuna wanaoabudu vitu viumbe tofauti tofauti, bali kuna wanaoabudu wengine wanaoabudu watu wema. Ni makosa, ni mtu mwema ndio, lakini ni kiumbe, hastahili kuabudiwa. Au kuna wanaoabudu manabii kama wanaomwabudu Isa, wanamuita Jesus, ni kiumbe ameumbwa, kwa hivyo hastahili kuabudiwa. Hii ni principle muhimu, almakhluqu la yastahiqu alibada, la yastahiqu alibada. Na principle inayofuatia inaeleza vingine. Hizi ni principles, lakini ni misamiati pia ya kuonesha namna kutumia lugha. Taib, inafuatia inasema almakhluqu abidun, aliyeumbwa au kiumbe ni mwenye kuabudu. Walkhaliqu ma'budun, na mwenye kuumba ndio mwenye kuabudiwa. Taib, almakhluqu abidun, kiumbe ndio chenye kuabudu, kinastahili kuabudu. Walmakhluqu ma'budun, na la, almakhluqu megeuza hapa, afwan, almakhluqu abidun, kilichoumbwa ndiyo chenye kuabudu, kinastahili kuabudu. Walkhaliqu, na aliyeumba, maabudun, ndio mwenye kuabudiwa. Kwa hivyo tumetangulia kuona kuwa hapa alhadithu la yuhdithu nafsa, kilichoumbwa au kitu kilichotokezea hakiwezi kujitokeza na kujileta chenyewe. Kwa hivyo ikiwa chenyewe hakiwezi kujileta na kuumba chengine ni zaidi na zaidi, hakiwezi kuumba. Kwa hivyo utapata aliyeumba ni Allah peke yake. Ndio kule mwanzo tumeona Allahu khaliqu kulli shay, katika ukurasa uliotangulia, Allah ameumba kila kitu. Tayeb, tunaendelea, anasema al-abidu la yu'badu, mwenye kuabudu haabudiwi. Mwenye kuabudu, anayeabudu, anayestahili yeye kuabudu hafai kuabudiwa. Wal ma'budu, na mwenye kuabudiwa, la ya'budu, haabudu. Yani mwenye kuabudiwa wala haabudu yeye, yeye haabudu chengine chochote, anaabudiwa yeye. Na yule mwenye kuabudu hafai kuabudiwa, kinyume na wanaoabudu baadhi ya viumbe vinavyoabudu. Unaabudu watu wema wakati wao walipokuwa hai walikuwa wakimwabudu aliyewaumba. Unaabudu manabii wakati wao walipokuwa hapa duniani walikuwa wakimwabudu aliyewaumba. Wewe unawaabudu wao ni makosa, kwa sababu wale waliabudu hawafai kuabudiwa, na yule ambaye kwamba anayeabudiwa haabudu. Allah anaabudiwa wala haabudu chengine chochote. Alafu ndio mwisho tumemalizia na neno hili ambalo kwamba ndio limekusanya principle zote zilizotangulia, la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Allah. Ndio maana utapata katika Uislamu mtu haingii kwenye Uislamu mpaka alitamke neno hili la ilaha illa Allah, alitamke na aamini maana yake kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Allah, ila Allah. Hakuna anayestahiki kuabudiwa ila nani? Ila Allah. Kwa mujibu wa principle zote zilizotangulia tumeona, na ili jambo mtu akitamka kauli hii tayari, akitamka na kuamini maana ya kauli hii tayari anahesabika ni Muislamu. Itabakia sasa baada ya hapo kusoma Uislamu polepole na kuweza kujua maamrisho na makatazo katika dini hii polepole. Naam, hapa ndio mwisho na hizi ni tamrinat kama kawaida, tunatangulia kuona namna kufanya, mtafanya. Alafu saa hii tumekamilisha somo la mwisho katika lesson ya mwisho na darasa ya mwisho katika somo hili la AL-QIRA-A WAL KITAABA katika marhala hii ya kwanza ya daura hii ya lugha ya Kiarabu kwa wanaoanza. Tuombe Allah tabaraka taala atunufaishe kwa haya yote yaliyotangulia na ajalie haya katika mizani ya matendo yetu mema siku ya kiyama sote, na aturuzuku sote elimu yenye manufaa na amali njema. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah baada ya hapa kutakuwa na wiki nzima ya kufanya revision, alafu kutakuwa na mtihani. Wale watakaopita wataenda katika level 2, wale watakaoanguka watarudia tena hii level kwa yule anayetaka biidhnillah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.